Tutamtafuta yule shehe mpaka aeleze yuko wapi. Mimi nakwambia mechi kwanza hiyo ni kesi nyingine.
Na kwa nini alifika usiku?
Kutuweka pale airport tukapigwa na mbu afu ajaji, hiyo tumalizana naye. Yaani sisi tutajibu kwenye pitch. Ndio tofauti ya Yanga na timu nyingine. Timu nyingine ukizikwaza zinakimbilia kung'oa viti. Sisi hasira yetu ni 90 minutes, tutakushona pale kwenye pitch. Mbona mmefurahi?
Ni kautaratibu ka kawaida Januari kuitwa mwezi dume, mwezi mgumu, tena mgumu haswa, kiasi cha buku kukiona kama kitita.
Tufanya fanyia vurugu pale Kongo, tukaambiwa subiri. Sitakushona kwenye pitch dakika 90. Kaja na mangoma yake tukatacheza zile ngoma. Tukampa chuma tatu pale. Safi. Hamna mambo ya kihuni huni pale. Pigwa mpira watu waondoka na furaha. Kwa hata wewe MC Alger huyu, yeye arukeruke tu, ila alivyotuweka airport tukapigwa na mbu pale. Hata sana na mbu pale. Alafu hajakuja. Namsubiri naye kwenye pitch. Tuje tumshughulikie pale vizuri.
Kwa na wachezaji mshawapa taarifa kwamba wametufanyia uhuni
Sasa wanaona? Wanaona. Kwa hiyo wale Jumamosi, sherehe kama Jumamosi hii ni mechi ya wanayanga.
Hivi.
Yaani kila mwanayanga ndio Pete mwanzo alikuwa anazungumza hapa. Yaani mechi hii hapo unaponisikiliza mwanachama mwenzangu wa klabu ya Yanga kupitia bao la asubuhi la Bongo FM na YouTube.
na wanakutazama YouTube pia.
Mechi hii yani inaanza na wewe. Yaani usifikiri ni jukumu la mtu mwingine kwenda kuisupport timu iende robo. Laanza na wewe. Unapotoka asubuhi ukakata tiketi yako, niliwaambia ile sio tiketi ya kuingilia tu uwanjani. Ile ni silaha ya vita. Umeichukua sasa, umetoka hapa umeenda pale Lugalo, kambi ya iko wapi? Ya bunduki risasi ziko wapi? Unaenda kambini ukaenda kuchukua bastola zako unao nyumbani, ndio ile tiketi yako. Ni silaha ya vita. Tunahitaji kila mwana Yanga aplay part yake tuweze kupata matokeo mazuri. Na pati ya kwanza ya shabiki, jana nilitoa kazi mbili toka tufanye sisi wana Yanga. Shabiki wa Yanga, jukumu lako la kwanza ni kukata tiketi, jukumu la pili ni kuiombea dua timu yako. Basi kama hautakata tiketi ukafikiri ni jukumu la mwana Yanga mwingine, wewe ndio unaihujumu klabu yako. Hii klabu ina mashabiki milioni 40. Hatuwezi kukosa wanajeshi 60,000 wa kwenda kuingia kwa Mkapa kuipeleka timu hatua robo finali.
Okay.
Mazingira magumu ya kiwanjani yanaanzia kwenye atmosphere ya nje ya uwanja. Mimi nimewaambia wana Yanga na wanajua kama kuna kisima cha ubunifu kwenye mpira wetu, basi mimi ndio hicho kisima chenyewe. Nimewaambia tiketi zikiisha Ijumaa inshallah, tukipiga full house Ijumaa, sababu Ijumaa pia tutakuwa na tuna mkesha wa tiketi siku hiyo.
Mm.
Kwa sababu basi sisi mizunguzunguko mingi Ijumaa ndo tuna watu free. Ijumaa hamna kulala. Tiketi zikiisha Ijumaa, Jumamosi nitawaletea atmosphere mnaionaga nyie kwenye finali ya UEFA Champions. Mnaangalia Champions League ni finali.
Mm. Mm.
Sio mechi, kabla ya mechi unakuta njia tatu zimefungwa, kuna mashabiki tu wamejaa, wana gari ya timu inapopokelewa inakuja uwanjani.
Mm.
Nikaambia malizeni tiketi Ijumaa, afu Jumamosi niacheni mimi ku set up ya mji. Set up ya Dar es Salaam hii kwenye mechi hii niacheni mimi. Kwa sababu hiyo siku tuko sisi wenyewe Yanga tunatamba. Kimpira tupo sisi, alafu kuna wafungwa wamefungiwa ndani huko. Kwa hiyo sisi tutakuwa tupo nje tunatamba wenyewe, unaelewa? Yaani ukitoka na jezi yako Yanga unatamba Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawaambia wana Yanga, na nimewaomba na naomba tena hapa, tiketi zinakuwa ziishe Ijumaa inshallah. Yaani leo Alhamis na kesho mzigo umekata.
Kufikia kesho mzigo huo umekata.
Alafu Jumamosi setup ya kuifanya Dar es Salaam iwe kijani na njano waniachie mimi. Setup moja kali niko nayo ambayo wale MC Alger wakitoka hotelini wanakuja Benjamin Mkapa tayari hofu imeingia.
Mm.
Yaani utafanyaje?
Ehe.
Bwana, sisi hapa na segment inaitwa Kibwagizo cha Anga la Mbali. Huwa mara nyingi tunatoa simulizi ya stori za zamani ambazo zilihit kwenye soka la kimataifa. Wewe zamani ulikuwa unaandika kwenye magazeti na ulikuwa unawaandika wachezaji wengi na matukio yao makubwa.
Nimeandika sana sana, nimesifiwa sana alafu nikasipati hela.
Tupe tukio moja ambalo uliwahi kuliandika la mchezaji wa nje huko, ambayo ile story yake uliandika, uliona makala yake ilikuwa kali.
Makala kali ni Steven Gerrard.
Okay, alifanya nini?
Unajua Gerrard, mnamuona anavyotembea vile. Alizaliwa na shida. Kitaalamu nimesahau inavyoitwa, lakini shida ya miguu ikiwa haijakaa sawa. Kuna shida fulani hivi kitaalamu.
Mifupa.
Mifupa na miguu.
Ndio.
Sasa ilikuwa miguu yake yeye haijakaa kama kawaida tulivyo sisi. Steven Gerrard ilibidi apitie akae sana hospitali. Na ndio maana katika vitu vinavyoshangaza duniani Ni uwezo wa kupiga wa Steven Gerrard
Wa Steven Gerrard. Apige kulia, apige kushoto.
compare na tatizo alilotoka nalo utotoni. Ndio maana wanasema ile ni miujiza ya Mwenyezi Mungu kwenye miguu ya Steven Gerrard. Na hiyo ndio ilikuwa ndio headline ya article yangu. Yaani miujiza ya Mungu kwenye miguu ya Steven Gerrard.
Ya Steven Gerrard.
Alivyozaliwa ilionekana huyu sio tu kucheza, hadi kutembea ilikuwa hawezi kutembea. Miguu yake ilikuwa haijakaa sawa, yani imegeuka hivi. Lakini alikaa sana hospitali, kaekewa sana vifaa na nini mpaka miguu ikarudi. Ikapata nguvu na akawa miongoni mwa wachezaji wanaopiga sana bakora duniani akiwa na paa. Gerrard alikuwa akikaa mita 40, shuti yake ni kama ndege na paa hivi.
Ananyosha.
Nyuzi 90 imeingia. Ananyosha. Sasa watu ambao walimshuhudia Steve G kwenye utoto mpaka kesho hawaamini kwamba mchezaji huyu ambaye alikuwa hana nguvu kwenye mifupa yake dogoni amegeuka kuwa mchezaji mwenye nguvu ya kupiga. Kwa ile ni miongoni mwa story ambayo niliiandika. Alafu unajua Liverpool ina mashabiki fulani hivi 75, 80 hivi, watu wazima, watu wazima hivi.
Vicha.
Kwa hiyo nilipigiwa sana simu kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui hiyo story. Kaja kuwapa hiyo story na nikaandika miujiza ya Mungu kwenye hapo. Sasa hapo ilikuwa mechi ya Liverpool anacheza na nani hiyo, Sheikh alikuwa anaelekea hiyo. Ilikuwa nafikiri kwa Champions League hiyo.
Finali ya?
Nafikiri ilikuwa sijui mwaka gani ile, nakumbuka. Niandika hiyo article hiyo, miujiza ya Mungu kwenye miguu ya Steven Gerrard. Nikaelezea utoto wake ulivyokuwa, alivyokaa sana hospitali, akatoka akawa anatembea kwa shida. Lakini akatembea kwa mashine yule bwana. Kwa hiyo vile anatembea kwa mashine, yule atembei kawaida hivi. Lakini wakashangaa tu baadaye mtu ambaye alidhaniwa atapata shida kutembea akawa mchezaji mpira. Sio tu mpira, akawa pia na nguvu, mfupa wake ukawa na nguvu. Kwa hiyo wanasema madaktari wenyewe licha ya utaalamu wao wa kitaalamu wa kitabibu kutibia watu, wanaamini kuna miracle ya Mwenyezi Mungu iliingia
Miujiza fulani ilitokea.
Kwenye miguu ya Gerrard.
kwenye miguu ya Gerrard. Ndio maana aliweza kusimama na akawa na nguvu. Kwa hiyo mpaka leo hata kampeni za ule ugonjwa huwa wanamtanguliza Steven Gerrard. Yaani ukitaka kuaminisha watu kwamba unaweza kupona na ukawa na nguvu kwenye miguu yako na katika level hii ya Steven Gerrard.
Inawezekana.
Hiyo ni miongoni mwa historia wachezaji wa Ulaya ambao niliwahi kuiandika na ikasisimua sana watu wengi.
Bwana, hicho ndio kibwagizo.
Hii ndani patakuwaje?
Sasa Ali Kamwe, muda nao unakimbia, lakini tunataka kujua, unajua pia miongoni mwa vitu ambavyo vinanogesha mechi za Yanga nje ya burudani ya kwenye pitch, lakini pia huwa kuna vitu vingine
Calculator day.
Yeah.
vinavyofanyika uwanjani. Hii itakuwa vipi? Maana inabidi iwe kama mtoko pia.
Ni mtoko. Of course ni mtoko na ni mechi kubwa sana, ni mechi kubwa sana na jana ndo nimepata maelekezo ya mwisho kwenye viongozi wangu kwamba tuhakikishe pia burudani inazingatiwa. Yaani wanaokuja mapema, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tumewaomba wenzetu wa CAF ni kufungua mageti mapema. Mechi ikiwa saa 10, geti ukifungua saa 6 kuna changamoto yake. Kwa hiyo tumewaomba mageti yafunguliwe mapema. Yaani wanayanga wanataka asubuhi. Kuna mtu mmoja aliniambia bana, kama inawezekana serikali watuachie sisi tu uwanja tuingie mapema. Mageti yafunguliwe mapema asubuhi. Watu waingie ndani mapema. Sasa wakishaingia ndani mapema hawezi kukaa mpaka saa 10 muda wa mechi. Kwa hiyo tumezungumza tutakuwa na burudani kubwa sana pale ndani. Leo tutatambulisha baadhi ya burudani ambazo nafikiri kwenye saa 10 hapa, karibu na peji za Yanga mtashuhudia aina gani ya burudani kuanzia asubuhi mpaka jioni muda wa mechi zitakuwa zinarindima kwa Mkapa.
Okay.
Kwa hiyo ukiamka Jumamosi asubuhi njoo tu Benjamin Mkapa mapema, hautakuwa bored. Utakuja kuenjoy before 90 minutes, utakuja kuenjoy siku yako na familia yako na rafiki yako, mtakuja kuenjoy burudani, then tutakwenda kwenye mechi yenyewe.
Kuna hii hapa hii. Kuna hii.
Hilo sasa songi letu jipya hilo. Hilo songi jipya hilo shehe.
Okay. Hili kuna linaimbiwaje hapo juu yake?
Mbele kwa mbele.
Tuna imani na GSM,
Wananchi mbele kwa mbele.
tuna imani
Itikia Chisano. Wananchi mbele kwa mbele.
Wananchi mbele kwa mbele, hatari. Wananchi mbele kwa mbele tu.
Okay, bwana tutamaliza nayo. Ili tuonjeshe tu kidogo.
Hatari hiyo kaka. Hiyo yani hiyo ndo nataka tukaizindue leo hiyo. Maalum. Na kuizindua leo hiyo. DJ usifanye chikichiki ukiwa unapiga hiyo. Usipige chikichiki, iache hiyo. Acha waisome namba eh.
Hatari.
Yanga Afrika.
Shehe, hiyo tumemtungia Mwarabu maalum hiyo nyimbo. Maalum. Tunaenda kuizindua hii na Mwarabu maalum, na nyinyi mmepata bahati hapa tunaipiga kwa mara ya kwanza.
Ndio,
Yaani hapa imetoka pap, imetumiwa na leo ndo mara ya kwanza inapigwa Bongo FM. Kwa mara ya kwanza hiyo nyimbo.
Exclusive kabisa yani.
Tunakwenda kuizindua leo na Jumamosi ndio mtoko wetu hii.
Okay.
Eh bwana.